Wataalamu wa mionzi wanaotoa huduma ya uchunguzi wa matibabu kwa kutumia mionzi toka katika hospitali zaidi ya 80 nchi nzima wamekutana hii leo jijini Arusha kwa ajili ya kupatiwa mafunzo ya matumizi sahihi ya vyanzo vya mionzi ikiwa na lengo la kuboresha usalama wa afya za wagonjwa. Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa idara ya huduma za ufundi na kinga ya mionzi Yesaya Sungita amesema kuwa mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba kuna usalama mahali wanapofanyia kazi kwa mtumiaji wa mionzi na mtaalamu.
Kwanza, kusudio la mafundisho haya au training, mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba kuna usalama mahali petu pa kazi, hasa kuuianisha na matumizi ya mionzi. Na usalama huu umejikita wapi? Usalama tunaangalia wewe mwenyewe kuona kwamba unajilinda, kwa sababu wewe ni Mtanzania, wewe ni binadamu, unapaswa kujilinda, unapaswa kukingwa kwenye mionzi. Kwa hiyo tunaamini mnapokuja, tunajua kwamba nyinyi wenyewe mtakuwa katika mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba ulinzi wenu, kujilinda na mionzi ni kitu cha kwanza. Sawa waheshimiwa? La pili, nyinyi ndio mnaohudumia. Kuna wale wanaohudumia wagonjwa, hasa nyinyi mnaotoka kwenye hospitali zetu, mnawatunza wagonjwa, mnawahudumia wagonjwa. Lakini je, hawa wagonjwa mnaowahudumia mnawahudumia kisawasawa? Je, mnawakinga na mionzi? Maana isije kawa unamhudumia mgonjwa na huyo mgonjwa unategemea kwamba apate nafuu, badala yake kutokana na wewe kukosa umakini fulani fulani au kutokana na vifaa unavyovitumia visiwe sahihi, visiwe katika ubora wake, basi unajikuta kwamba yule mgonjwa badala ya kutoka na unafuu kufurahi kwamba afya imeimarika, ila sasa umefanya nini? Umemuongezea maumivu zaidi. Kwa hapa katika mafunzo kama haya, lengo kubwa ni kuona kwamba yule anayehudumiwa pia anapata nafuu, anapata ahueni, anaimarika kwa afya yake na anafurahia huduma unaoitoa wewe.
Mea haya mafunzo ya mionzi yatanisaidia sana katika utendaji wa kazi. Ni namna gani ambavyo nitaweza nikamhudumia mgonjwa wangu vizuri, nikamkinga mgonjwa na mionzi hatarishi, na pia kujikinga mimi mwenyewe ambaye ni mtoa huduma ya mionzi. Kwa kuwasaidia wananchi ambao hawaelewi mionzi, ni kwamba mionzi sawa haionekani, lakini sisi mionzi ambayo tunaitumia hasa hasa kwa upande wa mahospitalini, tunatumia mionzi ambayo ni diagnostic, mionzi ambayo inasaidia kujua tatizo la mgonjwa ili aweze kuendelea na tiba. Kwa mfano, mionzi tunaitumia kwa wagonjwa ambao labda wamepata ajali, kujua mfupa umevunjikaje, alignment za mifupa, ili basi atakapoonana na madaktari bingwa ambao ni maorthopedic wanaohusika na mifupa waweze kusaidika namna gani ya kuweza kuialign mifupa vizuri.
Kwamba namna gani tunaweza tukatumia mionzi kwa matumizi yaliyokuwa salama zaidi, kama vile kumkinga mgonjwa, kumpa dozi ambayo anastahiki. Kwa mfano, kuna watu baadhi ambao sio watu wa kada hizi, wanakuwa wanatumika baadhi ya sehemu kwa wanafanya manani x-ray, kwamba anachukulia x-ray ni kubonyeza tu, lakini hajui kwamba kuna ile mionzi inayotoka anamuexpose mgonjwa kiasi ambacho kinapitiliza kile ambacho yeye atakiwa akitumie pale. Mfumo ambao umeshaundwa tayari, lakini nadhani sasa hivi itakuwa wanazidi tu kuboresha zaidi, utaenda kutatua hilo tatizo, kwa sababu tayari wameshakuwa wenyewe wanafuatilia kwamba nani ana leseni, nani hana, kituo gani kina radiographer fulani. Yani wanaweza kuwajua radiographer nani na nani wapo kwenye kituo fulani na kituo fulani hakina radiographer. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata wao kucontrol ni yupi anayehusika kutoa nani kutumia yale nani mionzi na ni yupi ambaye hahusiki kutumia zile mashine za mionzi.
Unapewa mafunzo maanake unakuongezea ujuzi katika kujua vitu ambavyo mwanzoni katika kusoma kwako labda ulivisahau au ulikuwa ulifanyia kazi, lakini kupitia mafunzo haya yanakufanya unaweza kukukumbusha na kufanya uweze kutumia ujuzi wako vizuri katika fani yako.
Mafunzo haya ambayo hutolewa kila mwaka kwa makundi yote ambayo hutumia vifaa vya mionzi ikiwemo wataalamu wa afya yanatajwa kuleta chachu ya kupunguza madhara yatokanayo na mionzi, ikiwamo kulinda mionzi isiweze kudhuru wagonjwa. Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.